Naam, karibu mtazamaji kwa taarifa kamili. Jina langu ni LP Nanyambu naye mtangazaji mwenza kwa lugha ya ishara ni Moses Gitonga. Kumbuka mtazamaji, unaweza kufuatilia taarifa zetu kupitia mitandao ya kijamii. Mtandao wa Facebook ni KUTV Kenya na mtandao wa Twitter ni @KUTV Kenya ama ukipenda @LPNanyambu. Basi mizizi na ng'oa nanga na taarifa kwamba baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuliongoza taifa kuzindua ripoti ya BBI katika jumba la mikutano la Bomas hapo jana, sasa wataalamu mbalimbali wameanza kutoa maoni yao, huku wataalamu wa sekta ya afya wakitangaza misururu ya migomo kulalamikia ukosefu wa kupandishwa vyeo na kuongezwa marupurupu yao kama mikataba yao na serikali kuu iliyoandaliwa. Christine Kamau na kina cha taarifa hiyo.
Ni siku moja tu baada ya pilka pilka za uzinduzi wa ripoti ya BBI, viongozi wa kitaifa walionyesha umoja wao na matumaini yao kuwa ripoti ya BBI ikipitishwa kwa maendeleo na mipango ya serikali itafuzu. Wataalamu wa afya katika eneo la Magharibi wamejitokeza kuchangia maoni yao juu ya ripoti hiyo, kipengele cha kamati ya huduma za afya ambayo inanuia kulainisha shughuli za wataalamu wakiwemo madaktari na wauguzi na mengineo.
Huduma ya afya imekuwa kwa human resource kumekuwa na shida nyingi, lakini kwa sasa kwa sababu tuko na Health Service Commission tunaendelea kukua. Sasa kutakuwa na mikakati fulani itawekwa yenye itaweza kusaidia kumanage the human resource.
Katika katiba, sekta ya afya yafaa kuendelezwa na kaunti, hivyo kufuatia pendekezo la BBI isipokuwa kukamilisha kuachia usukani kaunti kuendeleza sekta ya afya na nyinginezo, kuna pendekezo kuwa fedha asilimia 35 hadi 50 ya pesa iliyopigwa msasa yafaa kufikishwa katika kaunti ili kuhakikisha kuwa huduma zafikia wananchi.
Na tumeona 47 counties zetu zimekuwa retained, ziko hapo ili kuhakikisha ya kwamba wananchi wanaweza kupokea zile huduma. Kitu cha pili, ile devolution imesema ya kwamba resources zitaongezwa katika serikali za county. Tunataka resources mingi zije kwa sehemu za county ili ziweze kutusaidia kupeana services kwa wananchi.
Wataalamu wakieleza matarajio makuu iwapo ripoti hiyo itapitishwa, Wakenya watanufaika hata zaidi iwapo mswada wa wagonjwa itapitishwa ili kukuza hali na mali za wagonjwa nchini.
Ward fund whereby we are going to have pesa mashinani. As it was said today by the governor of Meru, that he has tried this one in Meru County, whereby 20 million is usually allocated to wards to cater for development in the wards. And this is what has been replicated in the BBI.
BBI yapendekeza pia hazina ya afya kuendelezwa na fedha za chini ya asilimia 10 ya hazina yote ili kupunguza ufisadi katika hazina hiyo. Aidha, fedha za maendeleo zafaa kuwa sawa kwa Wakenya wote. Christine Kamau, KUTV.